Nayo ni kazi ya kufukua, ameionyesha na kudhihirisha juu ya majabali kama tulivyozungumza jana katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bal wengi katika mitume waliotangulia wengi wamezikwa juu ya majabali. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua hikma yake. Hata Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam isemekana baada ya kukaa kwa muda katika mji wa Makka alirudi katika mji wa Sri Lanka, sehemu alishuka. Baadhi wakasema hapa ndipo Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam alikaa mpaka kufa kwake. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam isemekana amezikwa katika milima ya Hebron na mwanawe Ishaq alayhi salatu wassalam na Yaqub alayhi salatu wassalam, wote hao. Sayyidina Shuaib alayhi salatu wassalam, bal kuna mlima maalum unaoitwa Jabal Shuaib ambao unaaminika, ingawa katika hadithi za kueleza walikozikwa mitume waliotangulia hakuna ile ambayo kwamba imethibiti kihakika ikasemekana hii hapa ila ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yajulikaniwa huyo amezikwa sehemu fulani. Lakini wengine katika mitume kama wanavyoeleza baadhi ya wanazuoni kuwa hakuna ile uhakika kabisa kuwa hapa, bal ni mapokezi ambayo kwamba yamepokelewa, ambayo mengine yanapingwa na baadhi na wengine yanaungwa na baadhi, lakini wengi katika mitume ni tarehe kama walivyoeleza wanazuoni wa tarehe kuwa wamezikwa wapi. Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam, tukiunganisha na kisa cha Nabiullah Ibrahim kama tulivyoeleza jana. Nabiullah Ibrahim alikaa muda mrefu hakujaliwa kupata mtoto kwa muda mrefu. Baadhi ya muarrikhina wasema mpaka miaka 90 amefikisha na hajajaliwa na Mwenyezi Mungu. Na alikuwa na mke wake Sara. Walitoka wakati mmoja wakaenda Misri. Walipofika Misri, Sayyidina Ibrahim mke wake Sara alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Wale watu wa pale Masri wakamwambia mfalme wao, kuna mtu amekuja mgeni na mke wake ajabu, masijui ni ndugu yake. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia Sayyidatuna Sara, hapa kuna mtihani, ikiwa utaitwa basi sema wewe ni ndugu yangu. Mfalme akawaita Sayyidina Ibrahim na Sayyidatuna Sara, akiulizwa nani huyu, asema ukhti. Na ukhti kwa maana ya kuwa kama tulivyozungumza, ukhti kwa kuwa ni ukhti fil Islam, kwa kuwa katika wakati ule katika dunia nzima hakuna ila Waislamu wawili, au sehemu ile waliokuwa hakuna ila Waislamu wawili, ni yeye Nabiullah Ismail, Nabiullah Ibrahim na nani, na mke wake Sara. Hawakuwa ila wao wawili tu wakati huo. Sasa aulizwa nani, asema ukhti. Yule mfalme akamtaka Sara, kila akimpelekea mkono, mkono wake hufaganzi na haufanyi kazi. Kila akimtaka mara tatu akamwambia, wewe hakika ni katika watu wenye kulindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kukufanyia madhara ya aina yoyote. Akampa kijakazi aitwa Hajar. Mfalme wa Masri akampa Sidna Ibrahim na mkewe Sara, akampa kijakazi akamwambia, huyu nendeni naye, anaitwa Hajar, atawatumikia. Na wakarudi zao mpaka Baitul Maqdis. Kwa kuwa baada ya mtihani aliopata katika mji wa Babel kama tulivyoeleza, alihama akisema inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Alipofika Baitul Maqdis, wamekaa kwa muda waliokaa, Ummuna Sara akaona hatuwezi, hatuna hila, hatuwezi, hatujajaliwa kupata mtoto, na kupa ruhusa umuoe Hajar awe mke wako. Sayyidina Ibrahim akamuoa Hajar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akapatikaniwa kijana akiitwa Ismail alayhi salatu wassalam. Naye bado umri umekwenda, sikuwa amempata katika hali ya ujana.
Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akimzaa Sayyidina Ismail ana miaka zaidi ya 90, baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa muda, Rabbi habli minas salihin, Rabbi nakuomba nipe kijana katika watu wema. Fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu akampa bishara, utapata. Akampata Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam katika hali ya utu uzima kama ilivyo kawaida. Sara akafanya kinyongo kumuonea Hajar, akafanya wivu, kwa nini huyu mara amejaliwa mara moja amempata mtoto tena ni wa kiume? Ikawa kidogo wivu umemwingia. Akamwambia Ibrahim, hawa sitaki kuwaona, hataki kumuona mtoto wala mama yake. Sayyidina Ibrahim kamshauri Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampa amri wahamishe hawa wawili, Sayyidatuna Hajar na mama yake Ismail na mama yake Hajar, wahamishe watoe katika mji wa Falastini wapeleke katika jangwa la Makka. Akatoka Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, amemchukua Hajar na Ismail akawapeleka mpaka katika mji wa Makka. Wakati ule Kaaba ni lile jiwe tu limesimama chini kidogo, sehemu ndogo sana. Tukumbuke tumezungumzia Kaaba wakati watu wa Adi na Thamud na walipokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jengo lilikuwa likipomoka likirudi, lile jiwe liko pale Hajar al-Aswad, lakini jengo halijainuka, liko chini bado. Sayyidina Ibrahim akawapeleka mpaka pahala pale alipoashiriwa na Mwenyezi Mungu. Kisha akamwambia Mola wake, Rabb inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat. E Mola wangu, naacha hawa dhuria, naacha watu wangu hawa katika jangwa ambalo kwamba ghairi dhi zar'in, hakuna hata mmea mmoja katika jangwa lile. Jangwa la Makka lilikuwa kavu, hakuna kitu, hakuna maji, hakuna mmea, hakuna kitu chochote. Biwadin ghairi dhi zar'in, katika jangwa lisokuwa na chochote katika mmea, hakuna maji, hakuna kitu. Liyuqimu sala, kikubwa wasimamishe swala. Wameachwa, kikubwa wasimamishe swala. Rabb jalia faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, jalia makundi ya watu yakipita misafara yawapitie hawa wapate kupumbazika, kwa kuwa wawili peke yao kutakuwa dhiki, wapate kupumbazika na kuwaona watu. Warzukuhum min athamarati, na wape matunda. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam ana bahati kubwa katika Qur'ani, ukizisoma aya nyingi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu na zote zikatimia, zile zote alizomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ya kwanza ambayo kwamba alisoma na Mwenyezi Mungu akajalia ikawa imetimia. Ajabu ya Sayyidina Ibrahim, dua yake aliyosoma mpaka leo bado yatimia. Warzukuhum min athamarati, wajalie matunda. Kuna matunda yanayopatikana katika mji wa Makka pamoja na jangwa lilivyo, lakini hapa utayakosa matunda kama yale. Mazabibu yanayouzwa Makka makubwa matamu kushinda haya tulionayo hapa, na hapa tuna ukulima na kila kitu. Matufaha ya kule mazuri matamu kushinda ya hapa, na kila kitu kiko hapa. Tuna mashamba na nini, machungwa yanayouzwa kule. Ni dua ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akawaacha. Sayyidatuna Hajar amuuliza, hapa ndo unatuacha kwa amri ya Mwenyezi Mungu ama ni wewe? Amwambia ni Mwenyezi Mungu. Amwambia kama ni Mwenyezi Mungu basi hawezi kututupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu, haya tunatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidatuna Hajar kile chakula alichokuwa amebeba kikamalizika, maji yamekwisha, mtoto bado mdogo Sayyidina Ismail hawezi, atafanya nini? Akawa amemwacha mtoto chini karibu na Kaaba, karibu na lile jengo, amemwacha kijana amelala. Akawa anazunguka, atapata wapi? Ni wao wawili tu katika jangwa la Makka.
Akawa anazunguka anatafuta nani, ainuni ya ibadallah, nipeni msaada enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye kumpa. Akikimbia akenda katika mlima mmoja ukiitwa Safa, akapanda katika mlima wa Safa akitafuta na kuangalia nani yuko atasaidia, hakupata. Akashuka chini akarudi katika mlima wa Marwa. Akienda katika mlima wa Marwa akiangalia, hakuna tena. Amemwacha binti nini kijana pale chini anasaga saga miguu yake kukulia kwa sababu ya njaa na kiu. Akirudi tena Safa, akienda Marwa, akienda Safa, akienda Marwa, akirudi, kila kikimbia mpaka alipomaliza mara ya saba katika mlima wa Marwa, akiangalia chini pale alipolala yule kijana Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam, anaona kuna maji yameanza kutoka chini kwenye miguu yake, kwa kuwa alikuwa akipiga miguu Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam, maji yanatoka chini. Akenda mbio karibu na mwanae, akifika maji yametoka. Yale maji yakawa yanaruka, ni chemichemi ambayo kwamba imeanza kutoka kwa juu kwa nguvu sana ikitoka. Sasa katika hali ya kushindwa atayazuia vipi? Kwa kuwa yametoka mengi kushinda alivyotarajia, akawa mwenye kuyazuia kwa kusema zam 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 zam, tulia tulia tulia. Yale maji kidogo yakarudisha kutulia, manake yalikuwa yakiruka yakienda mbali, akayatuliza mpaka yakatulia, lakini bado chemichemi ikawa ni yenye kutoa kwa baraka chini ya miguu ya Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam, chini ya mlima wa Safa na Marwa, karibu na Kaaba, kama wanavyoeleza wanazuoni, baina ya makamu Ibrahim na Kaaba, sehemu ambayo kwamba inapatikana maji haya ya Zamzam ambayo kwamba amechimba. Si kama sasa wenye kwenda utaona kuna mifereji kwa nyuma kule, baada ya Safa na Marwa ndio utaona kuna mifereji imewekwa ya kutoa maji, yote yanatoka kwenye kisima. Kile kisima kiko pale pale karibu na Kaaba, ni mita kadhaa za kuhesabika. Ukitoka kwenye Kaaba utaona kabla, kisha imepitishwa kwenye mifereji ndio ikienda mpaka kule karibu na Safa na Marwa, na mingine ikawekwa kwenye nini mitungi, na nyingine kusafirishwa mpaka Madina na Quba na wapi, na watu mahujaji wa Makka katika mahoteli yao yote wakapewa maji ya Zamzam. Haya maji ni yalotoka siku ile Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam alipiga miguu yake katika ardhi baina Safa na Marwa, akawa huzunguka Sayyidatuna Hajar. Mara kitahamaki, kuna ndege wengi wako juu, ndege wako juu wakiona maji, wamekuja kwa sababu maji wameona chemchemi, ndege hutafuta maji vile vile, wakazunguka. Kuna msafara ulikuwa ukisafiri wa kabila la Jurhum na Amalik kutoka Masri. Walipopita wakaona kuna ndege wengi pale baina ile milima, lazima kuna maji sehemu ile. Na tatizo la wasafiri katika jazira ya Arabi ilikuwa ni masala ya maji. Basi wakatoka wale wasafiri wa Jurhum na kabila la Amalik, wamechanganyika Jurhum na Amalik, wakaja wakafika mpaka sehemu ile. Wakifika wakamkuta ni mama na mwanawe na maji yako, na wao wakaomba kukaa, wakakubaliwa, wakakaa. Kabila la kwanza lilokaa, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema wa kwanza alizungumza Kiarabu kilichokuwa fasaha baada ya Waarabu wa mwanzo wa Bani Adi na wengine ni Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam, alipokuwa na miaka 13, alipokaa yeye amekaa sana na Bani Jurhum waliomfundisha, na hata mke wake wa kwanza ni kutokana na hao wasafiri, ilikuwa ni nani? Ammara katika kabila la Amalik. Kisha Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akija kutembea katika mji wake akamwambia huyu si mke, akamtariki. Kisha akamchukua mwingine akiitwa Sayyida binti Madhad katika kabila la Jurhum, akakaa naye mpaka kuzaa naye watoto wake Sayyidina Ibrahim Ismail alayhi salatu wassalam. Alaka kuwa baina ya Safa na Marwa ikawa ni manasik tumewekewa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwanza alitekeleza katika haji yake, akafanya baina ya Safa na Marwa. Kisha na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambia maswahaba khudhu anni manasikakum, ikawa miongoni mwa mambo alikuwa akiyafanya ni kwenda baina ya Safa na Marwa. Katika hadithi ya Anas bin Malik, kama anavyoeleza Imam Qurtubi katika tafsiri yake, Anas bin Malik asema ilikuwa zamani tukiona ni kama kule kwenda Safa na Marwa ilikuwa ni mambo ya kijahilia, lakini ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna as-safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khayran fahuwa khairun lahu ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Inna safa wal marwa, hakika hii Safa na Marwa ni sha'air min sha'airillah. Mwenye kwenda hija au umra ni lazima afanye tawafu baina ya Safa na Marwa. Bwana Mtume sallam akafundisha masahaba ridwanullahi alaihim na wote wakafanya. Na ukiangalia ahli tafasiri katika aya hii wakieleza, wameeleza vipi, masahaba wengi wameelezea hadithi ya kuwa ni wajibu kutekeleza Safa nini sa'i baina ya Safa na Marwa. Tena Bwana Mtume sallam kwa hadithi iliyo ndani ya Bukhari, alipofika sehemu ile akawaambia masahaba, nabda bima bada Allahu bihi. Siku ya haji alipofika akamwambia nabda bima bada Allahu bihi, tutaanza kama alivyoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabda bisafa thumma Marwa, tutaanza kwenda Safa kisha Marwa. Kwa sababu kinyume na tawafu kuwa utaanza moja ukizunguka pale mpaka saba zishe. Safa na Marwa ni kuwa utaanza ya kwanza ukihesabu ukiwa ni Safa, kisha ukienda ukifika Marwa utahesabu kuwa ni ya pili, ukirudi 3, 4, 5, 6, yani ukiimaliza utakuwa umemaliza wewe safari yako. Na katika fiqh ni kuwa hauruhusiwi kwenda Safa na Marwa hali ya kuwa umepanda illa kwa dharura. Haruhusiwi mtu kwenda baina ya Safa na Marwa hali ya kuwa amepanda kipando illa kwa dharura. Mwenye kupanda kipando kwa dharura atatoa fidia, atachinja, fa alayhi alhajj, atachinja ikiwa amepanda kwa dharura, kuwa mimi pengine ni mgonjwa, nimesukumwa, nimepanda gari ile gari ya kuzunguka kwa sababu ni dharura, basi au pengine ni utu uzima umemlemea, atachinja kwa sababu ya kupanda kipando. Yule ambaye kwamba amepanda ni starehe yake, ajiona pengine anazo, ni lazima arudie, haitosihi ile sa'i yake kuwa yeye amepanda juu ya kipando kisha akazunguka kwa kusudi tu, hana dharura yote, basi ni lazima arudie afanye tena. Kuna masala na lazima apite kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo kukujizishwa kuwa kufanywa kwa dharura kwa kipando ni kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya tawafu, au alivyomwambia Sayyidatuna Aisha kuwa mimi nashtakia. Sayyidatuna Aisha anamwambia nashtakia mimi kuwa ni mgonjwa, sijisikii vizuri. Anamwambia kaa nyuma ya msafara, upande kipando chako na kisha utufu. Kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alojuzisha kumwambia Sayyidatuna Aisha kaa nyuma ya msafara, kaa nyuma ya watu, upande kipando chako kisha utufu. Kwa amejuzisha aweza mtu kupanda kwa dharura, ndio maana ikawa wanazuoni wa fiqh wakaichukua na hii vile vile ni sababu. Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam, alaka yake na majabali ni hapa katika kwanza katika Jabal Safa na Marwa, kuwa mama yake akizunguka na yeye ikawa sababu ya kupatikaniwa Zamzam mpaka siku hizi za leo tukawa tutumia. Hiki kisima cha Zamzam kilikuja kikaziziba kwa wakati baada ya Sayyidina Ibrahim. Kisha alokuja kuoteshwa kuhusu kisima kiko sehemu gani ni Sayyidina Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akaoteshwa katika mji wa Makka, akaambiwa kisima kiko sehemu hii, nenda ukachimbe. Akawa yuko peke yake. Sasa wakati ule ndo akimwambia Mola wake, ya Rabbi, ungenijalia nikapata vijana wakanisaidia, na ukinipa mimi vijana 10 basi mmoja nitamchinja kwa ajili yako, kama alivyofanya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akajaliwa 10, akawa ni lazima amtoe nadhiri Sayyidina Abdullah baba yake Mtume Bwana sallallahu alaihi wasallam, lakini wakafanya kutoa fidia badala yake kuchinjwa ngamia 1000 kwa ajili ya kukombolewa Bwana Mtume nini Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib baba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikaa na yeye, hii ndio ilompa sharaf Sayyidina Abdul Muttalib babu yake Bwana Mtume, alipata sharaf Kwa sababu ya kuweza kuvumbua tena maji ya Zamzam yako sehemu gani. Alipofukua kile kisima ndo akawa kiongozi wa Makureshi wote na wote wakamheshimu, kwa sababu yeye ndo alikuwa na usemi, kisima ni chake, amekipata, amekumbuka kiko wapi. Lakini tangu aliposugua miguu yake Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam. Alaka nyingine Sayyidina Ismail na majabali ni lile Jabal Thabir kama tulivyozungumzia jana, alipokuwa ataka kuchinjwa na baba yake Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipowekwa na simbali na maeneo ya Mina. Jabal Thabir limeelekeana, limeshikana na viwanja vya Mina. Alipokwenda kumchinja Sayyidina Ismail, Sayyidina Ibrahim kumchinja mwanae Ismail ni katika mlima ule, na lile jiwe liko pale. Sayyidina Ismail halikukata kisu shingo yake, lakini likakata lile jiwe lilikuwa pale katika mlima Thabir. Basi Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akashuka na kondoo kama anavyosema katika mlima wa Thabir, akishuka nao mpaka wenyewe zamani katika watu wa Makka walikuwa wakiita Majri al-Kabsh, ni sehemu alishuka nayo kondoo. Yule kondoo tukikumbuka vizuri ni wa kwanza alotolewa sadaka na watoto wa Adamu wawili. Kondoo alotolewa fidia Sayyidina Ibrahim, wengi wa maulama wasema ni yule alotolewa sadaka na watoto wa Adamu wawili. Mmoja alitoa mnyama wa kondoo na mwingine akatoa mazao ya shambani, ikachukuliwa, fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wanazuoni tafsiri sema huyo ndo kondoo aliokuja kumfidia Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam. Inshallah tutakomea hapa. Katika darasa tutakazokuja inshallah tutaangalia alaka na mfungamano wa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam na majabali, na kisa chake kitakuwa kirefu, si kwenye darasa moja, kwa sababu Sayyidina Musa ana alaka kubwa. Kwanza aliona moto katika majabali. Sayyidina Musa kulikuwa na mitihani mikubwa wakati wa kuzaliwa kwake, ikawa kuna dhiki ambayo kwamba ilimbidi kutoroka, akaenda mpaka katika miji ya Madian. Akitoka Madian kuna mambo ameyaona barabarani. Sayyidina Musa kuzungumza kwake ilikuwa ni katika Turi Saina na Mola wake kila mara. Sayyidina Musa ana mambo mengi sana ambayo kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuyazungumza kwa urefu. Ni katika jabali ndo alitaka Mwenyezi Mungu ajidhihirishe kumuonyesha Sayyidina Musa kama Sayyidina Musa alivyoomba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia alivyojalia. Inshallah tutakuja katika darsa zinazofuata, na ni kisa kirefu, na yeye ndo alikuwa na mafungamano mengi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye vile vile ana masala mengi katika majabali ambayo kwamba yamehusiana na yeye na wahi aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyotanguliza, yana umuhimu katika umma wa Kiislamu na maisha yake, kwa sababu hata wahi tulioteremshiwa sisi umma wa Kiislamu, aya za kwanza zimeshuka juu ya jabali alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana siri ya kutaka kudhihirisha maajabu yake na mafundisho yake na mambo yake katika majabali. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amuelea, na ziada ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutr anta dhakar, rabbi waffiqna waffiq al-kulla lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wal akhilla atqiya ulama, nahza bikulli khairin wa nukhfa kulla shar. Allahumma aslih lana kulla ash-shu'un wa aqirra bima tarda minka al-uyun, waqdi 'anna ya rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun, waghfir wastur warham anta khairu man satar. والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والخير دعانا بالصدق والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى آل النبي الشرفاء، وعلى أصحابه مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم كما أنزلت إلينا هذا يوم عظيم في هذا شهر كريم، فاغفر لنا يا ربنا بحرمته، وارزقنا السعادة والمغفرة ببركته، واكتب لنا براءة من النار وأمنا من العذاب وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.